Kesi ya jinai namba 8 ya mwaka 2023, kesi ambayo ilikuwa ikimkabili Mrisho Mohamed, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, ambaye alikamatwa na kiasi cha kilogramu 16 za dawa za kulevya aina ya bangi katika eneo la VETA ambako alikuwa akisafirisha bangi hiyo kutoka katika wilaya ya Newala mkoani Mtwara na kuelekea jijini Dar es Salaam, na vilikuwa ni viroba viwili. Baada ya kukamatwa katika eneo la VETA ndipo sasa mtuhumiwa akafikishwa kwenye vyombo vya sheria ambapo kwanza alipelekwa katika kituo cha polisi na baada ya hapo taratibu zingine zikaendelea, na ndipo mahakama ikaamua kielelezo hicho ili kithibitisho kinapaswa kwenda kwa mkemia mkuu wa serikali, na kilifanya hivyo kwenda kwa mkemia mkuu wa serikali kanda ya kusini kwa maana ya Mtwara, na yeye akathibitisha kwamba kielelezo hicho kweli ni dawa za kulevya aina ya bangi. Katika shauri hili kulikuwa na jumla ya mashahidi 6 ambapo wote walithibitisha mtuhumiwa huyo kukutwa na bangi, lakini yeye alipopewa nafasi ya kujitetea aliambia mahakama ya kwamba yeye hahusiki kabisa na mzigo huo, badala yake kuna abiria mwingine mwanamke ambaye ndiye alikuwa na mzigo huo, na alisema kwamba alimwambia afisa mmoja wa polisi kwamba yeye ni utaratibu wake wa kusafirisha bangi hiyo mara kwa mara, kwa hivyo anasubiri amlipe fedha askari huyo ili amsaidie kupitisha mzigo huo kwenda Dar es Salaam. Lakini hata hivyo, baada ya kusikiliza pande zote mbili chini ya hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Lindi Consolata Singano, akasema ya kwamba ushahidi uliotolewa na mtuhumiwa hauna mashiko na hivyo unapaswa kutiliwa shaka. Na kesi hii ilikuwa inaendeshwa na mwendesha mashtaka wa serikali Jordan Kiambo, ambaye yeye aliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa ili kuwa fundisho kwa watu wengine ambao wana tabia ya kufanya vitendo kama hivi, kwani dawa hizo za kulevya endapo zingewafikia wananchi zingeenda kwenda kuharibu kabisa mfumo wao wa akili. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, ndipo hakimu akamhukumu mtuhumiwa kwenda jela miaka 30, huku akisema nafasi ya kukata rufaa ndani ya siku 30 iko wazi. Kutoka katika viunga vya mahakama hapa mkoani Lindi, mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.